Mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana ni kufahamisha juu ya taarifa ambayo naona ni vyema uweze kuipata kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel yetu na sehemu zote za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kama D Mike Presenter. Karibu sana ni kufahamisha juu ya kile ambacho kimeonekana kwa sasa hivi baada ya kuwa yameibuka mambo mengi kati ya penzi la Whozu pamoja na Wema Sepetu. Kuanzia mwaka jana imekuwa rasmi kwamba wawili hawa ni wapenzi, mbali na kuwa wamekuwa wakikiri mara kadhaa kwamba kumekuwepo na panda shuka katika mahusiano yao. Sasa kama unavyofahamu, huwa mara zote mashabiki wa mastaa husika huwa wanakuwa na maoni tofauti tofauti, lakini kwa sasa hivi ni wazi kwamba mashabiki wameanza kulipenda penzi la Wema pamoja na Whozu, wameanza kuvutiwa nalo kiasi ambacho anapoonekana mmoja mwingine ataitwa, anapoonekana mwingine na mwingine pia ataitwa. Jana tarehe 24 ya mwezi Februari mwaka 2023, Whozu alikuwa anatoa burudani huko Moshi, na alipokuwa akiendelea kutoa burudani, ulifika wakati mashabiki wakataka awaletee Wema Sepetu, kitu ambacho pengine ilikuwa sio rahisi kwa sababu wote walikuwa katika majukumu sehemu tofauti tofauti. Kipindi ambacho Whozu yuko Moshi, Wema alikuwa sehemu nyingine, kwa hiyo haikuwa rahisi wawili hao kwa sehemu moja ambapo ni Moshi. Sasa lilipigwa shangwe la mashabiki kuomba Whozu amlete Wema Sepetu, na shangwe hilo lilikuwa ni ishara ya moja kwa moja kwamba huko Moshi mashabiki kwa kiasi kikubwa wanalitamani na wanalipenda penzi la Wema Sepetu pamoja na Whozu. Hii ni wazi kwamba wawili hawa sasa wanahitaji kuendelea kuimarisha penzi lao, pengine sio Moshi tu, zipo sehemu nyingine ambapo mashabiki wanaazimia penzi hili la wawili hawa. Mtazamaji, nimeona nikusogeze hili kwa sababu kuna watu walidhani pengine kwa kuwa hawa watu wana umri wa kupishana, pengine mashabiki hawapendi wawili hawa kuwa pamoja katika penzi, lakini uhalisia ni ule ambao umeonekana huko Moshi kwamba wawili hawa wanakubalika kwa kiasi kikubwa. Pengine namba ya watu ambao hawakubali ni ndogo sana, kwa sababu huwezi kupenda na wote kwa sababu wewe sio pesa, lakini pia huwezi kuchukiwa na wote kwa sababu wewe sio kifo. Endelea karibu na sisi kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni mshikaji mwana asiyependa kupita na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike, na hiyo ilikuwa ni story kati ya Wema Sepetu pamoja na Whozu na mashabiki juu ya penzi lao.